Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media, jina langu ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jackie Kivoice. Tuko na PASCAL KABOMBE. Twende tukazungumzie timu za Tanzania ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa. Tunafahamu Young Africans tayari wataenda kucheza dhidi ya timu kutoka kule nchini Sudani ambayo iko chini ya kocha Florent Ibenge ambaye alifanya mazuri akiwa na RS Berkane akichukua kombe la shirikisho msimu uliopita. Lakini Simba Sports wanaenda Angola kucheza kule. Je, nini ambacho pengine PASCAL KABOMBE amezitazama wapinzani wa timu hizi ambazo zinakwenda kucheza dhidi ya Simba Sports lakini pamoja na Young Africans? Yuko safarini anaelekea kule Zambia kwa ajili ya mchezo wa Azam FC dhidi ya TP Mazembe, mechi ya kirafiki. Pengine kuna kitu Azam wanakitafuta kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, na wao pia wataenda kule nchini Libya. Karibu Pascal, habari yako?
Mimi mzima, nashukuru, nimefurahi kukuona tena.
Asante. Leo mnasafiri kwa ajili ya mechi ya kirafiki ya Azam FC. Tueleze tu pengine Azam kwenda kucheza na TP Mazembe. Kwanza mchezo huu kwako unautazama kwa jicho gani? Kwa sababu tunafahamu ukizungumzia TP Mazembe ni timu ambayo tayari imefanya mengi mazuri kwenye ukanda huu wa Afrika.
Ni mchezo ambao una faida kwa timu zote mbili. Una faida kwa Mazembe lakini pia una faida kwa Azam FC. Tunajua Mazembe kwenye hatua inayofuata wanakutana na Vipers ya Uganda. Kwa hiyo kupata timu ambayo inatoka kwenye ukanda wa Afrika Mashariki ni faida kwao kwa sababu wanapata ile test ya mpira wa Afrika Mashariki, kwa sababu timu za Uganda na Tanzania hatupishani sana kwenye viwango vya soka au aina ya uchezaji au falsafa za kucheza mpira za Tanzania na Uganda hazipishani sana. Kwa Mazembe imekuwa ni faida kwao. Lakini kwa Azam FC ni faida kubwa zaidi kwa sababu hakuna namna ambavyo unaweza kusema Azam ni kubwa kuliko Mazembe. Yes, Mazembe ni kubwa, lakini kuna faida nyingine ambayo wanazipata timu zote mbili kucheza, wote wanacheza away, kwa sababu Mazembe inatoka Kongo, Azam inatoka Tanzania, lakini mchezo unachezwa Zambia. Kwa hiyo ni mchezo ambao kila mtu sio mwenyeji. Sio mwenyeji. Kwa hiyo inasaidia, lakini pia kumbuka kwenye michezo yao inayofuata wote wataanzia away. Kwamba Mazembe wataanzia Uganda, Kampala pale, na Azam wataanzia Libya kule kucheza na Al Akhdar. Kwa hiyo una faida nyingi huu mchezo kwa timu zote mbili, lakini pia kuona vikosi namna ambavyo vilivyo, kuendelea kupata, unajua hatua za awali timu nyingi ndo zimetoka kwenye usajili na ligi ndo zimeanza anza. Kwa hiyo inawezekana kuna maingizo mapya pengine walimu watakuwa wakiangalia, lakini kwa Azam unajua kuna kocha mpya, kwa watatamani kuwaona wengine wengi zaidi. Tunajua kuna wachezaji baadhi wameitwa national team under 23 kule, wengine wako kule wanacheza kule. Kwa hiyo pengine nataka kuona hawa ambao 20 waliotangazwa jana, kwamba anaweza akapata namna ya kuweza kikosi imara zaidi.
Vipi kwa upande wa wachezaji pengine ambao hawakupata nafasi, hatukuwaona kwenye ligi tangu imeanza leo wanapata nafasi kama hii, pengine hii ni opportunity kwa kuonyesha kile ambacho wanacho na kumshawishi kocha?
Kabisa. Kama unaweza kucheza vizuri dhidi ya Mazembe, haiwezekani kwenye ligi ukakosa nafasi, itakuwa ni ngumu sana. Itakuwa ni ngumu kwa sababu kama unaweza kucheza dhidi ya Mazembe, hauwezi kushindwa kucheza dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo kadri unavyozidi kumuonesha mwalimu, na mwalimu ni mpya, kwa akiona kiwango chako yeye hataangalia history zaidi, atakuonyesha kwamba yes, una deserve kuanza, na kwa ni nafasi nzuri sana kwa wachezaji wale ambao hawakupata nafasi mwanzo kwa makocha ambao wamepita, pengine hapa kwa Lavanya wanaweza wakapata nafasi.
Vipi kwa upande wa Azam FC sasa hivi shirikisho upande wa kimataifa unaitazamaje wakianzia nchini Libya?
Azam wamekuwa na wakati mzuri sana kwenye michuano ya kimataifa. Mara zote ambazo wametolewa hawajaondolewa kwa vipigo vya aibu kama baadhi ya timu kadhaa ambazo tumeshuhudia. Yaani Azam unasema ni ilibaki kidogo, ilibaki kidogo, ilibaki. Kwa hiyo wamekuwa wakijitahidi sana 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 kwenye michuano hii. Wakati mwingine unakuta ni goli moja tu limewakosesha kwenda hatua inayofuata. Wakati mwingine ni away goals ndo limewaondoa. Kwa hiyo ni timu ambayo unaona kwamba inapokuja swala la kimataifa huwa wanapambana sana, na kwa msimu huu na kwa kikosi chao na ukubwa wa kocha wao, nategemea watafanya vizuri zaidi.